Nasema miaka mingi sana sikukisoma kile kitabu cha Adili na Nduguze, lakini kwa vile ninavyokumbuka, maanake nimekinunua kitabu 1967 au 68 hivi. Basi niliposoma kifungu cha kwanza tu kikanivutia ajabu kwa ule ulumbi wake Shaaban Robert wa kuweza kujieleza na kukufanya we msomaji uvutiwe na anayosema kwa shauku kubwa sana. Basi siwezi kukumbuka neno kwa neno, kwa hivyo mtanisamehe ikiwa nimekosea hapa na pale, lakini alikuwa anasema kama hivi: Rai, mfalme wa ughaibu, alikuwa mfalme wa namna ya kipekee duniani. Tabia yake ilijikawa thuluthu tatu mbalimbali kama rangi ya ngozi ya pundamilia. Kwa thuluthi ya kwanza alikuwa msuluhifu, akapendwa na watu. Kwa thuluthi ya pili alikuwa kama Daud, akajulikana kama mtunzaji mkuu wa wanyama. Kwa thuluthi ya tatu alikuwa kama Sulemani, akaweza kuwadhibiti au katika maneno jingine viumbe wasioonekana kama majini. Kutawala suluhu, anafunga sasa, kutawala suluhu na mapenzi ya wanadamu, kuwa mtunzaji mkuu wa wanyama na kuweza kuwadhibiti viumbe wasioonekana kama majini hutaka uwezo mkubwa wa ajabu. Basi fikiri wewe mwenyewe jinsi Rai alivyojipambanua na wafalme wa zamani zake. Lakini ule uhodari wake mimi sasa na utizama, kitu gani kilichonivutia mimi hapa hata nikawa naona nakisoma lakini sitaki kukiwacha, niendelee. Anasema nini? Kumbe vile anaandika kitu, we mwenyewe msomaji unajiuliza swala sasa. Rai, unajiuliza Rai ndo nani? Anakujibu pale pale, mfalme wa ughaibu. Sasa iweje? Alikuwa mfalme wa namna ya pekee duniani. Kivipi? Tabia zake zilijigawa thuluthi tatu mbalimbali kama rangi ya ngozi ya pundamilia. Vikivipi? Ndo alafu anakueleza thuluthi ya kwanza alikuwa hivi, thuluthi ya pili alikuwa vile, thuluthi ya tatu alikuwa hivi. Sasa vile vile katika kuandika kwake kule, ikiwa hukumfuata ukajua anazungumza kitu gani, unaweza ukapotea. Aliposema pale tabia zake zilijigawa thuluthi tatu mbalimbali kama rangi ya ngozi ya pundamilia, wewe unajiuliza pundamilia na rangi mbili, nyeupe na nyeusi, ilikuwaje tena ikawa thuluthi tatu? Kakwambia mbalimbali inavyoonekana kama miraba ya pundamilia, iko wazi kabisa, wazi. Kwa hivyo uhodari wake ulikuwa katika kueleza na kujieleza na kumfanya yule msomaji awe na hamu zaidi, atake kuendelea kusoma. Anafahamu bwana, na huku anakutilia falsafa zake na mengi mengineo ya kutuvutia sisi. Na haya yote Uswahilini yana tarehe zake. Sisi toke wadogo sote tunajua, tunakaa na wazee kina babu na bibi, wanatutolea hadithi za kipau kwa pakawa. Mtoto ukautaka kwenda kulala, unasikiliza pale mpaka unaanza kusinzia, ndio alafu unakwenda kulala. Kwa hivyo tunayo sisi tarehe ya mambo haya, sio yamezuka tu vuvaa, lakini walikuwa watu mahodari, wakachukua ile wakaendelea nao. Walikuwa watu wa riwaya wakaandika riwaya zao, walikuwa washairi wakatunga tungo zao. Hayo ndio, huo ndio Uswahili katika upande wa fasihi bwana.